Unapenda ugomvi? Unapenda ugomvi? Nakuuliza, unapenda ugomvi?
Wapi mkubwa? Ah, mambo gani hayo? Mbona mkabakaba Chioma wangu?
Wewe chuma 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 nini?
Sio chuma huyo, Chioma wangu, Chioma wangu huyo.
Kumbe nini? Choma choma manake nini?
Wapi mkubwa, unafeli bwana, huyo mama mtu wangu bwana.
Unasemaje? Unasema huyu mama mtu. Kwa hiyo huyu ni mamako, mimi nani yako? Mbwa wewe, mimi nani?
Wapi mkubwa, huyo mchumba wangu bwana. Ah, mbona kama hivyo?
Yaani wewe nimekupa nyumba yangu kulinda, mbwa wewe, paka mweusi wewe, nguruwe mkubwa wewe, mjinga. Yaani wewe nakupa nyumba yangu kulinda, unakuja kumpa mke wako na nguo zangu. Umefanya gani? Na
Ah, wapi mkubwa? Wa. Yes, bi mkubwa.
wewe nakupa nyumba yangu kulinda. Sasa leo nakupasua kipira. Nakuchana.
Ti tikitau ti ati tikitau. Oya, kama nimerogwa tena au kama nimetoroka Milembe chizi. Oya mamtu, ujue mimi mwenzako nina lazi ujue, na ndio maana ile summertime maserenge dozen nini na kuwa sielewi, si unajua zile. Sasa mamtu, mbona ucheki, mbona uongei? Ukorofi cheke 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 cheke, ukorofi cheke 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 cheke, ukorofi. Sasa sikia mamtu, nikupangilia ndonga. Umeona hichi hapa hichi? Hicho nakiita kijiti cha amani, kijiti kitakatifu. Yaani hiki hata ile una maserenge dozen yako nini ukiduga hiki, akili inakaa sawa, ile wanji wanji tili tala, si unajua zile. Kwa hiyo jaribu nini ile kimazingira nini, kama una vitu havielewi vibe kama lote gusa.
Niache! Hivi Gozi, kwa nini unaninyanyasa? Kwa nini unanitesa? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda?
Bwana sikuelewi wewe, naona unabwaza tu yani. Unanichukuliaje?
Unaelewa kitu gani? Wewe kutembea na Mwajuma? Mara kwanza nishai kuuliza, lakini ukanikatalia. Lakini sasa nimejionea kwa macho yangu mwenyewe. Unakosa nini kwangu Gozi? Unataka nikupe kitu gani? Kwa nini unatembea na Mwajuma? Tena mtoto mdogo. Kwa nini unanifanyia hivyo Gozi? Kwa nini unanitesa?
Wewe mbona sikuelewi? Pigo gani unaleta? Alafu ile unakuwa unazunguka zunguka ile maselenge kibao nyooka. Kuna kitu gani kinaendelea? Si unaelewa? Kwanza umeleta dharau. Yaani unatupa kitu ambacho mimi ninakula mtete ile nini, unanivurugia maarifa ujue. Kwa sikia nikwambie ujue. Hizo habari za Mwajuma unazoniletea, Mwajuma mimi sikuwahi kuwa karibu naye kabla. Wewe ndio ulomleta ukamsogeza karibu na maisha yangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nashangaa sana kukuona wewe unanilaumu kwa nini umeniona naye. Wewe alokuambia mimi nimetembea na Mwajuma mkomavu nani? Alafu ujue mieusho yako kibao naijua ujue. Ukiniletea mazingira nitakubwenga ujue.
Unaona? Unataka kunibadilishia kibao. Kosa la kwako baadaye uniombe msamaha, unataka kulikataa. Si ndio eh? Sawa, nashukuru.
Unashukuru kitu gani? Hivi unanifanya mimi sio understand eh? Unanifanya mimi sielewi kinachoendelea. Sikiza nikwambie, najua kila kitu kinachoendelea. Na kodoa A mpaka to Z. Si unanielewa eh? Wewe ndio chanzo cha haya mambo yote kutokea. Mwisho wa siku wewe umetengeneza drama na huyo Mwajuma unaomsema huyo, akaja mageto nini akachili, muonekane kama nyinyi ile mnakuja kunifumania. Mpaka mwisho wa siku mimi naachana na Vai. Yote hii ni kwa sababu yako. Au bado unataka kukataa? Sikia nikwambie, Mwajuma mimi nimembana, mwisho wa siku kaniambia kila kitu.
Niache! Niache basi nikuambie.
Sikiliza Echula, kama utakubali kusema ukweli, hatutokuwa na sababu ya kuendelea kukimbizana kila siku. Sema nani kakutuma?
Mimi alinituma mamake Vai na lengo la kufanya hivyo, alikuwa anataka wewe na Vai mwachane, na mimi sikutaka nifanye, sema tu aliniahidi kibunda. Kwa hiyo mimi pale akaniahidi akanikeshia nini, ndo nikafanya vile.
Mpaka hapo bado una haja ya kukataa? Sikiza nikwambie, mimi mwisho wa siku nilivyoona ile maserenge dozen yamekuwa mengi nini, Vai mwenyewe anashindwa kukodoa nini, kama ile kilichotokea sio kweli, Nikaona bora ile niendelee kuruka na wewe kwa sababu unazingatia vipindi ile ting tang ting tang napona muuni baridi. Lakini mwisho wa siku naona kama vile unataka kunipanda kichwani, naona kama vile unataka kunichafulia akili yangu ile tuanze kusomea na kodi. Oya mimi sichekeshi sisomeki mwanangu. Naitwa Ting Sing Sagwai Manenga Exaba. Ama apatizanska ama akuntezika. Oya nyuma kama mbele. Oya kama unataka kupoa na muuni nini zingatia itikeli. Kama inashindikana oya pita hivi.
Sawa Gozi. Simuona lawama zote bora uniangushie mimi. Na mimi najua yote hayo unayafanya kwa ajili ya Mwajuma. Mbona mwanzo ukuwa hivyo? Mbona umebadilika sana? Mbona tulikuwa tunaishi vizuri, alivyoingia Mwajuma amebadilika Gozi. Alafu nakumbushia masuala ya Vai. Wewe na Vai stari mshaachana. Kwa nini unakumbushia mambo ambayo yashapita? Sawa, mimi nashukuru. Asante sana Gozi.
Maisha ni mtihani, sana maksi za furaha. Kisha zaliwa dunia, zako ni shida na la. Tupasa kuvumilia, yeah, yeah. Kuvumilia, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Oh. Usije ukanipa mateso, penzi lako likawa chungu kapodepo.
Hivi wewe binti unanitafuta nini mimi? Hivi kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Kwa nini unataka kujua upande wangu wa pili wewe? Biashara tulifanya mimi na wewe na tulikuwa tumeshamalizana. Tena sio bure, nilikulipa. Sasa inakuwaje kwenda kumwambia kila kitu Gozi? Tena vitu tulivyovipanga mimi na wewe kwa siri.
Hivi unajua sikuelewi mama. Unamaanisha nini? Maana umeniganda dada kama ruba. Mwajuma sipumui, sihemi Mwajuma. Mwaka wangu.
Mimi najua unanielewa. Tena unanielewa vizuri tu. Ila ujeuri. Mimi nimefanya yote hayo kwa ajili ya familia yangu. Yule ni binti yangu. Na nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili kumpeleka sehemu iliyokuwa sahihi. Sitaki aende sehemu ambayo sio sahihi. Sasa wewe umetoka umeenda kumwambia maneno hayo yote Gozi. Sasa vipi binti yangu akisikia? Mimi atanieleweje? Unataka kitokee nini kwenye familia yangu? Sasa Mwajuma, umeyakoroga. Kwa hili uliolifanya nitakuonyesha.
Subutu! Mimi ndo Mwajuma mkomavu. Sijawahi kupigwa mikwala na kicheche wala digidigi. Sijui unaelewa mama? Sasa bibi kizee, kama utanifanya nini? Maana kwa kuchambana huniwezi, hata uje na matarumbeta nitakusasambura kuanzia juu mpaka chini dada. Sijui unaelewa? Haya, utaniweza kwa kipi? Kwa ngumi? Maana uko ndo huniwezi kabisa. Napiga jebu kama Mwakinyo dada. Subutu, jaribu hicho unachotaka kukifanya. Niko hapa mchana kweupe nimekaa. Sogea.
Hivi Mwajuma unajiamini nini wewe? Wewe mtoto mdogo mno. Hivi unafikiri nikiamua kufanya kitu changu utanishinda wewe?
Unataka kujua najiamini nini? Najiamini kwa sababu ninajua siri zako mzito na nyeti. Kwa hiyo kama utasubutu kufanya kitu chochote, nitayamwaga mambo yako mchana kweupe. Na nina uhakika kwa 100% nikililipua ili bomu dunia mzima itasimama.
Kwa siri gani unayojua wewe ambayo unaijua wewe utanitisha nayo siri gani?
Unajifanya ujui eh? Wewe unakula utamu wa binti yako wewe. Au unataka kukataa kama utembei na Gozi? Chimami. Kataa basi.
Haya, una uhakika gani kama mimi natembea na Gozi?
Swa dakta. Nina uhakika na nina ushahidi. Kwa sababu kama ulikuwa utembei na Gozi, mule chumbani kwake ulitoka kufanya nini? Na mdau yeye alikuwa na kitaulo. Mnataka mniambie mlikuwa mnafanya nini? Au mlikuwa mna kikao ndani cha familia? Mnataka tena kurudisha penzi? Haya mama, fanya hicho unachotaka kwenda kukifanya. Ukishamaliza utanipa signal na mimi nifanye ya kwangu. Mwajuma na majeshi yangu. Umutu.
Mbona kama mambo yameshakuwa makubwa? Vipi kama binti yangu akijua kama mimi ndio nimesababisha mahusiano yao kufa? Inabidi nifanye jambo kabla mambo hayajaharibika.
Kidogo.
Wewe kitu gani ambacho ukielewi?
Unajua wakati nakuja humu ndani, hapo nje nimekutana na mama yake Vai. Sasa ninachojiuliza mimi, humu ndani ametoka kufanya nini? Au kuna kitu gani ambacho kinachoendelea?
Wewe umesema umekutana na mama yake Vai. Na mama yake Vai unafahamu fika kwamba mimi ni mama yangu mkwe. Wewe kinachokushangaza kipi kumwona anatoka humo ndani?
Sawa ni mama yako mkwe. Lakini kinachonishangaza mimi zaidi na kuniacha hoi, humu ndani ametoka kufanya nini? Na wewe ni msela, yeye ni mwanamke. Na muda si mrefu umetoka kuniambia kuwa umegombana na Vai. Iweje unaweka ukaribu na mama yake tena? Kuna kipi kinachoendelea kaka?
Hapo hapo unaposema kwamba mimi na Vai hatuko sawa, hicho ndo kilichosababisha mpaka mimi na yeye sasa hivi tukae tukijadili kwamba tunafanyaje ili mradi mambo yaweze kuwa sawa.
Kaka, kuwa serious basi. Yaani kujadili mpaka mjadili humu ndani? Hamna sehemu nyingine yote ya kujadili? Kuwa serious kama mkubwa. Mimi ni mtu mzima naelewa kila kitu. Usinifiche, mimi mdogo wako. Niambie basi.
Wewe babu, mbona kama unanichimba wewe? Kwa hiyo ndo kilichokuleta hapa. Kuja kuangalia nani anatoka na nani anaingia, nimezungumza na nani geto, au sio? Oh, asikia nikwambie. Sema kilichokuleta. Kama hiko ndo kilichokuleta kuja kuchunguza watu wanaishije, basi jikatae.
Basi bwana, tusifikie huko kaka. Kiukweli mimi nina shida. Na shida iliyonileta hapa, mke wangu pale nyumbani ameondoka. Kisa ni hichi cha pombe, na leo narudi nyumbani nampiga, namtukana, namdhalilisha mke wangu. Amechukua maamuzi ya kuondoka. Kwa mimi nahitaji unisaidie.
Kwa hiyo unahitaji mimi nikusaidie kitu gani?
Mimi nahitaji uende ukazungumze naye kaka. Ikiwezekana arudi nyumbani. Na mimi kwa sasa nimekubali kubadilika kaka. Na kuomba umbembeleze, nitaachana na pombe. Nitamtunza mke wangu, nitamjali, pia nitamheshimu. Na kuomba ukanibembelezee kaka. Please.
Hivi unajua kama imeandikwa kila mtu atabeba msalaba wake? Na mimi haya mambo nilishakwambia kwamba huyu mwanamke vitu ambavyo unavyomfanyia sio, huo ni ushamba. Kama pombe kila mtu anakunywa, lakini sitaki kuamini hiyo lifestyle yako unaoishi kila mtu anaishi hivyo katika familia yake. Unajua kuna starehe alafu kuna maisha. Sasa wewe unachanganya vitu viwili hiyo. Yaani masuala ya mtaani unayaleta nyumbani. Mimi naamini hakuna mtu ambaye alikulazimisha kuoa. Umeoa kwa hiari yako kwa sababu unampenda yule mwanamke. Na mwisho wa siku umeshindwa kuendana naye kwa sababu ya tabia zako. Kwa hiyo kama unasema kwamba umejirekebisha au unahitaji kubadilika ili mradi uweze kuendelea na familia yako vizuri, sasa huo muda huo ndio unatakiwa uutumie vizuri kwa kudiscuss, kwa kujirekebisha ili yeye aone kama umebadilika na muweze kuendelea na maisha yenu kama zamani. Lakini hiyo kazi mimi siwezi kuifanya kwa sababu nilikuonya kabla ili halijatokea. Na isitoshe mimi mwenyewe nina mazingira yangu kibao kichwani, si unajua. Kwa hiyo sina hiyo time ya kukaa kuhangaikia mambo ya mtu mwingine. Nenda kaangalia umekosea wapi ili mradi ujue jinsi gani unaweza ukarekebisha mambo yako. Wewe jikatae mwanangu, mimi nahitaji kubaki mwenyewe muda huu.
Lakini kaka,
Wewe jikatae mwanangu.
Dada, kwani una shida gani? Mbona mara zote unaonekana uko hivyo? Na ninapokuuliza hakuna majibu yoyote unanipatia. Ila mimi ninachokiona wewe utakuwa unasumbuliwa na mapenzi.
Wewe umejuaje kuwa nasumbuliwa na mapenzi? Au kuna ishara yoyote ambayo nimeonyesha kuwa nasumbuliwa na mapenzi?
Dada, sasa hivi mimi nishakuwa mtu mzima, naelewa. Hata mimi kipindi hiki kilishawahi kunitokea. Najua hakuna kitu kingine kitakachokuwa kinakusumbua zaidi ya mapenzi. Au nadanganya?
Ni kweli mdogo wangu, japokuwa nimekuwa nikikuficha kwa kipindi chote hicho, kiukweli ni kwamba yupo mtu ninayemfikiria na ndo ananifanya niwe kwenye hali kama hii. Japokuwa hapa katikati kuna mambo yalijitokeza kidogo, hatuko sawa, lakini usijali, kila kitu mimi nitakiweka sawa, na kama nikifanikiwa kurudisha amani ile ya mwanzo, Basi nitakuonyesha shemeji yako mdogo wangu.
Sawa dada. Lakini mimi kuna kitu nilikuwa nahitaji kuambia.
Kitu gani hicho?
Mimi kuna mtu nampenda, lakini sijapata nafasi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo nimeona ni bora kushirikisha dadangu.
Sawa, lakini hujaniambia anakaa wapi na anaitwa nani?
Anaitwa Gozi. Japokuwa sijapata nafasi ya kufahamiana naye vizuri kwa sababu hatuna muda mrefu.
Anaitwa Gozi?
Eh, anaitwa Gozi. Kwani unamfahamu?
Ngoja kwanza. Huyu.
Sasa sikiza muamu nikupangilie ndonga. Unajua mimi nimekusikiliza vizuri ile nimekukechi, si unajua. Mimi sio kwamba labda nimepanga kuachana na mama mtu na nini. Sema kuna mazegele yametokea hapa katikati ndo amesababisha hayo yote kutokea. Ila kama yeye mwenyewe ndo kakupanga nini anataka yaishe nini tuendelee kama zamani mitindo nini burudani. Baridi tu. Sema kazingua. Kwa sababu ilifika time mimi ile nisha move on afu yeye ndo ile anaanza harakati za kuniganda ganda nini kipindi mimi na maserengedazeni yangu mengine. Si unajua?
Ni sawa shemeji, mimi langu ni hilo tu. Kama unavyojua mjumbe hawawi. Kwa hiyo inabidi mmalize tofauti zenu, muelewane, muendelee tu kama zamani, kwa sababu mwenzako anakupenda na anaumia anapokuwa mbali na wewe.
Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe. Mbona linaleta tafarani, yani mpaka hatuelewani na marafiki na hata kwa mpenzi wangu analanitia mashakani, tena laniweka matatani, lanitia dhiki maishani mwangu. Penzi la mama mkwe, penzi la mama mkwe,